Kipindi kinaanza sasa. Bibi, tunaanza na nini?
Sasa hivi tunaanza na kipindi kinachosema usafi jiji la Tanga.
Usafi jiji la Tanga. Na kwa kweli tulivyoingia bibi, stendi tu pale kunavutia, mtaona, mtaweza kushuhudia, lakini sisi tunaona pasafi.
Kunavutia.
Wamewezaje kufanya hivyo? Wakazi wa Tanga wenyewe wanaona jiji lao ni safi au bado hawajaridhika na kadhalika? Tuongee nao.
Tanga hali ya usafi imekuwa kama inaridhisha kwa kipindi hiki cha mpito, na ni hapa katikati tu ya jiji, kuanzia stendi, mazingira ya Resta Zone, yani zile highway parks na nini, lakini ni katika jitihada kubwa za serikali ya mkoa. Mkuu wa mkoa amechukua jukumu la kuingia yeye mwenyewe katika hizi harakati tena
Mkuu wa mkoa kaingia mwenyewe,
Kutoka ofisini.
kwa nguvu nyingi kabisa na kukamata kamata nini, ndio hali unayoiona.
Ni hatua muhimu katika kujinusuru na janga la uchafu na kuhifadhi afya iliyo bora, kwa sababu bila kutumika nguvu hii ambayo mkuu wetu wa mkoa ameianzisha, hali ingekuwa ni mbaya.
Huyu mkuu wa mkoa tangu ameanza kuwepo madarakani na muda gani sasa hivi?
amefanya nini?
Sina uhakika, lakini kwenye miaka hii isiyopungua miwili, miaka miwili iliyopita
Miaka miwili. Na hili swala la msalagambo labda amelianzisha miaka mmoja uliopita au mwaka huu ndo limeanza rasmi?
amelianzisha mwaka huu, ameanzisha rasmi. Nadhani kwa sababu yeye ni kiongozi mtawala, upande ametokea jeshini, nadhani bado ana ile damu ya discipline.
Safi.
Amekuja amekuta wahusika yale yale ya kuthamini kiti cha kuegemea hapa nyuma, hatoki. Akaona iko haja ya unyapara. Mnyapara mkuu ametoka, sasa niangalie wa chini kama atalala. Na hii imewafanya mpaka watendaji kwenye kata, watendaji kwenye vitongoji wote, mpaka
Waamke.
Hospitali nje.
hospitalini hivi sasa, mpaka wakazi wenyewe kwenye mitaa, utakuta kabla ya tarehe 1 ile ya mwezi, utakuta mwingine anafyeka kwenye mfereji.
Wanaamka.
Kabla hata hajafika.
Kabla haijafika, anakuambia ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi.
Kwa hiyo ni Jumamosi.
Kwa maana
Kitu gani kinatokea Jumamosi hiyo?
Jumamosi hiyo asubuhi, ni asubuhi mapema saa 12 tayari watu wako kwenye mitaro, watu wako kwenye kufyeka, watu wa
Asubuhi inakuwaje?
Kiongozi anapita nyumba hadi nyumba au anatumia viongozi wa mashina au wenye viti wa serikali za mitaa?
hapa hivi sasa wanatoka wenyewe wananchi, viongozi wanakuja kupita, wanakuja kukuta kila kitu kiko safi.
Pale mwanzo wa raia wakazi wa Tanga tulikuwa tunaona kama tunaonewa, lakini kumbe ni haki yetu, kwa sababu huwezi kukaa katika mazingira ambayo hayaridhishi. Mathalan, watu wengi ambao wanaishi katika quarters, mimi ni mmojawapo, lakini yale mazingira mwanzo yalikuwa si mazuri, hayaridhishi, kwa sababu watu wengine katika yale makazi walikuwa wanaona kama ni sehemu yao wao wenyewe ya kudumu, na baadhi ya watu walikuwa wanaongeza nyumba, mtu anajisahau, anafuga hapo hapo, kitu ambacho utakuta sehemu ni ndogo, huwezi ukaweka mifugo, we kama binadamu huwezi kuishi na mifugo hapo hapo.
Chafu.
Lakini watu walikuwa wanajisahau, wametengeneza mabanda ya ng'ombe, mbuzi, sijui nini, mwingine amezibaziba njia hakuna. Lakini baada ya hili zoezi la Msaragambo, kwa kweli mkuu wa mkoa tunamshukuru, kwani tumeweza kupata njia.
Umeona kila kitu kiko safi. Wanalia wananchi wanachokililia, bado miundombinu hakuna. Mathalan, wamezoa michanga ndani ya mipitaro na wamefyeka, gari za kubeba uchafu ule kupeleka dampo hakuna, hakuna. Kuna kikao kimoja cha kata moja ya Chumbageni kilifanyika, viongozi walilalamika sana nani wa serikali za mitaa, wakasema tunajitahidi, uchafu tuliozoa mwezi uliopita hazijasomwa mpaka sasa hivi na idara husika. Kwa nini? Ikabidi afisa afya ambaye alikuwa anashughulikia eneo lile akazungumza ukweli, jamani, gari tunazo tatu tu
Mkoa mzima au wilaya zima, jiji zima.
katika jiji, zimeharibika, zitakapokuwa tayari tutatoa. Uzuri ni kwamba inaelekea kila mmoja anajali sasa.
Yeah.
Nasikia halmashauri wanajitahidi kukodisha hata gari sasa kuanza kupambana na hilo janga.
Mwanzo wakati hili zoezi linaanza, wakazi tulikuwa tunaona kama tunaonewa, lakini kumbe tunastahiki kufanya hili swala.
Naenda stendi.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanafanya matukio mengine mabaya, mtu utakuta labda amekatiwa maji, lakini kutokana na ule wigo aliouweka anaweza akafanya yale matukio pasipo kujulikana.
Matukio gani?
Anaweza kaiba maji mtu, umeona nyuma, kwa sababu amejenga nyumba yake ameiziba, na kota lazima upande huu na upande huu, pale katikati kuwe na njia mtu aweze kupita.
Kwa sasa hivi nyopa pamenyoka.
Sasa hivi ni kweupe, hakuna mabanda ya mbuzi wala ng'ombe wala nini, unalala Unalala unavuta hewa nzuri kabisa.
Vunja
Na kuna baadhi, unajua unapoishi na mnyama kuna baadhi ya magonjwa mtu unaweza ukayapata. Umeona?
Kwa hiyo sasa hivi yale hakuna.
Hakuna sasa hivi kwa kweli tunashukuru.
Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana ngokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Asilimia kubwa ni pasafi. Watu wanajitahidi mazingira, nyumba zimejengwa kimpangilio.
Kidogo naona bana mazingira mazuri tu.
Ni watu wachache tu wanaoharibu. Utakuta mtu labda kukosa elimu ya usafi.
Wananchi kwa kweli hawaridhiki kwa swala la kufanya kazi Jumamosi, usafi Jumamosi wakati huo maduka yamefungwa.
Alafu yale maduka yanafungwa kuanzia asubuhi mpaka saa 4. Kwa hiyo sisi ambao au kina mama ambao tuko nyumbani tunashindwa hata kuhatarishia watoto vyakula nini, chai asubuhi.
Kama mimi binafsi naona kwa kweli ni nzuri, kwa sababu kama sisi tunaokaa vichochoroni huko tumeona kidogo kumekuwa na hali nzuri.
Ila kwa ushauri labda maduka yangebaki, ila wahusika tu wangefanya usafi kwa muda mfupi, alafu then wangeendelea na shughuli za.
Wangeweka tu ule muda wa kusema kwamba nyie fanyeni kazi, yani usafi uwepo na biashara pia ziendelee kama kawaida.
Kwa sababu hata wale wanauza maduka, hao wenye maduka wanauza vyakula, hawauzi sehemu chafu, wanatakiwa uuze sehemu safi.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea.
Wapo waliomuona mbaya, lakini ambao wanajua nini anafanya huyu mzee.
Wanalalamika wakisema nini dada?
Kuna wakati alishatishiwa atasomewa hata albadili.
Yapo hayo Tanga.
Nakwambia kuna wengine
ambaye yuko strong akamwambia nendeni mkaniroge. Lakini mpaka sasa hivi tunamwona ana survive.
Kwamba wanacholalamika nini? Kwamba hawataki usafi?
Wameonewa yale maeneo ambayo yalikuwa wengi, kwa sababu hizi nyumba za kota si mali yao. Kwa hiyo mtu anakuwa anajiongezea kitu ambacho si sheria. Na hiyo pamoja na kufuga vitu ambavyo havistahili. Kwa hiyo baada ya kutoka ile amri,
na hiyo ni sehemu moja tu ya sera ya usafi, kwamba kuna kufagia na vitu vingine mitaani
na hizo sehemu. Kwa hiyo wananchi wakachukulia kama ni chuki, mimi nimejenga kwa sababu nyumba unakuta kote ina vyumba viwili, mwingine anaongezea vingine, anaweka pale wageni na watoto wa kiume. Unapomvunjia obvious lazima anaona umemuonea.
Wale ambao walikuwa wakitenda kazi walizidisha kitu ambacho hata yeye alisimama siku moja kwenye televisheni kwenye televisheni ya Tanga akaomba radhi kwamba kuna sehemu ambazo sikuagiza zimefanyika, ila kwa sababu walikuwa sasa wanabomoa mpaka sehemu ambayo si husika, ila ni moja ya nafikiri ile ni ile tension ambayo ya kwanza kwanza tunataka jiji letu liwe safi.
Ikawa kama ubabe
Yani kwa Tanga tuwabishabishi ilikuwa umwinyi, si unajua Tanga ambao umwinyi mwinyi.
Lakini kiukweli imesaidia sana.
Alright.
Imesaidia mno, mji unapendeza, mazingira yanaonekana ni mazuri.
Hapana, usafi sio kulazimisha, lakini sasa unajua asilimia kubwa watu wa Tanga yani wamekuwa wakijibweteka. Labda mtu umehamia labda kwenye nyumba ambayo sio yako, labda ni mpangaji, lakini usafi mpaka uje ufanyiwe na mwenye nyumba, labda kupaka rangi au kuweka nyumba katika mazingira mazuri, yani mpaka mwenye nyumba aje akufanyie, kwa sababu ile nyumba sio yako, kwa hiyo uijali. Lakini usafi, kama mtu umelelewa katika usafi, usafi unaanzia kwenye mwili wako mpaka makazi unaokaa.
Sio kweli kwamba watu walikuwa hawafanyi usafi lakini kuna kule kukithiri kwa yale kwa hili jambo la uchafu. Kwa mfano sasa utakuta pale kuna ile eneo la biashara pale Tangamano. Kwa kweli zamani kabla ya hili zoezi ilikuwa lile zoezi likiisha pale la ile biashara, wewe kama binadamu mwingine kabisa ambao una nani yako huwezi kupita lile eneo.
Chafu.
Pachafu kabisa.
Harufu kali.
Watu wanaenda wanajisaidia ovyo, Lakini sasa hivi pale kuna ulinzi, na wakimaliza wale wafanyabiashara kufanya biashara zao, basi unakuta pasafi muda ule ule unasafi.
Wale walinzi wamewekwa na nani labda?
Watu wa jiji. Kwa yale maeneo ya wazi, viwanja vya michezo nini, maeneo ya shule, utakuta wanafunzi wenyewe wanakwenda wanasafisha pale. Kwa hiyo na nyinyi wakazi wa pale.
Kwa hiyo shughuli zote za kibiashara mzee wangu zinasimama.
Wakati wa msaragambo biashara zinasimama kwa muda. Hivyo basi wanaohusika na zoezi lile wote huwa wanajiandaa siku moja kabla. Kwa hiyo nadhani sasa imeshazoeleka, sio tatizo tena. Labda kwa dharura kujitokeza mtu ni mgonjwa hataweza kushiriki zoezi lile, na hiyo inafahamika. Hospitali kweli hazifungi. Hizo zinaendelea kutoa huduma zake kama kawaida. Lakini hizo huduma ambazo zinaweza kufanyia maandalizi dukani, mtu leo kesho ni Jumamosi.
Biashara gani zinafungwa labda?
Ni magenge tu sokoni, dukani, ni vitu kama hivyo.
Na shauri nini mzee wangu kwa wakazi wengine wanaotazama kama watu wa Tanga?
Ni jambo la kuigwa. Kama kuna matatizo madogo madogo yanazungumzika.
Kwanza mkuu wa mkoa kwa kweli tunamshukuru sana. Na pia tunamuomba aendelee huko vijijini.
Ili kuepuka yale magonjwa ya maambukizi.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Daladala. Wakazi wa Tanga wameongea hali ya jiji lao ni safi. Wanamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuleta hili swala msaragambo ambao na kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi saa 1 mpaka saa 12 mpaka saa 4, amina asubuhi mpaka saa 4 kuamka na kufanya usafi mazingira yao na kuhakikisha kwamba ni pasafi na uendelea na shughuli baada ya saa 4. Ni kitu kizuri, nadhani hata Dar waweze kuleta.
Mimi nawashukuru wakazi wa Tanga, nafikiri kwamba wako tayari kumlinda Mr. Kalembo. Wanasema wako tayari, ila na wale wanaotoa vitisho, jamani, hili ni swala la kawaida, tusipeane vitisho. Yule yupo kazini na ndio kazi tunayoitaka, tunachagua viongozi wawe Yep.
strong.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.